Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, waligani mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka wa 2020, ambapo kwa siku ya leo kutakuwepo na mtanange ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans itakuwa inawakaribisha Lipuli FC. Nikukumbushe tu michezo minne ya timu hizi kukutana, ambapo ilikuwa tarehe 27 Agosti 14 ambapo Yanga aliweza kutoa sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Lipuli. Mnamo tarehe 3 Februari 2018 Yanga aliweza kuwabamiza Lipuli goli 2-0. Tarehe 30 Oktoba 2018 Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, wakati tarehe 16 Machi 2019 Lipuli aliweza kuwafunga Yanga goli 1, ambapo sasa David Molinga Falcao kwa sasa ni mshambuliaji katika klabu hii ya Yanga akiwa anaongoza magoli 6, wakati Saliboko akiwa Lipuli FC akiwa na magoli 8. Sasa vikosi vya timu zote mbili vimeshatoka, ambapo kwenye kikosi cha Yanga kitakuwepo na Metacha Mnata, kutakuwepo na Juma Abduli Mnyama Mnyamani, yuko Jafari Mohamed, Lamine Moro, Said Juma Makapu, Papy Kabamba Tshishimbi akiwa captain wa Yanga kwa siku ya leo, yuko Balama Mapinduzi Kipenseli akiwa anakuvalia jezi nambari 7 mgongoni, Haruna Niyonzima yuko Ikipe ambaye kwa siku ya leo ameanza, na wakati Deus Kaseke akiwa na jezi nambari 27 mgongoni pamoja na Bernard Morrison. Kwenye akiba yuko Shikalo, yuko Ali Mtoni, Yondani Molinga Falcao, yuko Eriki, yuko Mrisho Alfani Ngasa pamoja na Ditram Nchimbi. Wakati kwenye kikosi cha Lipuli FC kwa siku ya leo ataanza golini pale Dida, yupo Duchu akiwa anacheza kama nambari 2, nambari 3 yuko Ngalema, nambari 4 yuko Mwangosi, nambari 5 yuko Mwasa, nambari 6 atakuwepo Lufunga, nambari 7 yuko Musa, nambari 8 yuko Tangalo, nambari 9 yuko Nonga akiwa kama captain wa Lipuli FC kwa siku ya leo, wakati nambari 10 yuko Saliboko ambaye ndo mshambuliaji anaongoza kwa magoli katika klabu hii ya Lipuli FC. Nambari 11 atakuwepo Masumbuko, na hichi ndo kikosi cha Lipuli FC ambacho kitaanza kwa siku ya leo dhidi ya Yanga. Pia tu nikukumbushe kwa sasa hivi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga wanashika nafasi ya 4 wakiwa na jumla ya pointi 31 wakiwa wamecheza michezo 16, ambapo anayeongoza ligi kwa sasa hivi ni Simba ambapo wanaongoza msimamo wa ligi kwa na pointi 50 wakiwa wamecheza jumla ya michezo 19, na kwa siku ya jana waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Sasa kwa siku ya leo niko na mchambuzi wangu hapa akiwa anazungumzia kuhusiana na mechi ya Yanga dhidi ya Lipuli FC. Bwana, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Labda ningependa kufahamu unaitwa nani, unajihusisha na mambo gani katika masuala ya soka?
Mimi naitwa Yona Zakaria, ni mchambuzi wa michezo, ni mfuatiliaji wa mchezo mzuri sana hapa nchini Tanzania. Lakini pia nimekuwa ni mdau wa michezo na nimekuwa nikishiriki, lakini pia nafuatilia na klabu mbalimbali za hapa jijini ambapo tupo nazo hapa jijini Arusha.
Labda kwa haraka haraka tungefahamu kujua kwa siku ya leo unaonaje mchezo wa klabu hii ya Yanga dhidi ya Lipuli FC ambapo mchezo ulioisha Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kwa ujumla mchezo utakuwa mzuri kwa sababu gani? Hizi ni timu ambazo ni nzuri, zimekuwa katika kiwango kizuri, lakini pia ukiangalia Lipuli tangia ipande daraja mpaka kufikia hivi sasa imekuwa ni timu ambayo ipo katika ubora wake na imekuwa ipo bora sana katika kiwango ambacho kinafaa. Hivyo basi mimi nikiangalia Lipuli na pia wamekuwa na combination nzuri pamoja na wachezaji mbalimbali kutimkia katika klabu mbalimbali ambao wamekuwa wapo katika timu hiyo, wameondoka na wameenda katika timu mbalimbali, lakini timu hiyo imeendelea kumaintain na sasa hivi imeshaanza kurudi sasa katika ubora wake wa kwanza kutokana na wachezaji wake mbalimbali kuweza kuondoka. Hivyo basi mchezo utakuwa mzuri. Tukiangalia Yanga sasa hivi wameanza kurudi katika kiwango chao kile ambacho tulikuwa tunawaona sasa Yanga, kutokana na sasa hivi wameshamleta kocha mpya ambaye sasa anaonekana kutengeneza formation nzuri sana ya wachezaji. Tunaona wachezaji kama kina Niyonzima, tunamuona kama Juma Makapu tangia aumie msimu wa mwaka jana, sasa hivi ndo amerejea kwenye kikosi. Ni kiungo mzuri sana na amekuwa ni anakuwa na kiwango kizuri sana. Juzi tulimuona amerudi kwenye kikosi, hivyo basi na leo amekuwa ni mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha wachezaji 11 wa kwanza.
Mimi nawaona mbali sana na tutashuhudia mchezo mzuri sana na timu zote mimi nazipa nafasi yoyote ile, matokeo yoyote yale yanaweza katokea.
Na tukiangalia kikosi cha leo tunamwona David Molinga Falcao ambaye ni mshambuliaji wa Yanga ambaye kwa sasa anaongoza kwa magoli 6 akiwa benchi, pamoja na Nchimbi ambaye ndo aliwasaidia Yanga kuibuka na ushindi wa Mtibwa Sugar baada ya kutoa assist ya goli. Sasa kukosekana kwa David Molinga Falcao kwenye kikosi hichi cha kwanza kitaleta madhara gani katika kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans?
Mimi sioni kama kuna madhara yoyote ambayo yanaweza katokea kwa sababu Yanga wana wachezaji ambao ni wazuri sana. Na Yanga wana wachezaji ambao wanaweza wakachukua zile nafasi. Kuangalia sasa hivi kama Bernard Morrison ambaye amekuja katika kikosi cha Yanga ameonekana kufanya vizuri sana na amekuwa ni kiungo ambaye ni winga, ni mchezeshaji mzuri sana. Amekuwa anacheza na position ambayo ni nzuri, lakini pia anaweza kumaintain katika ndani ya mabeki, anajua kucheza na mabeki, anaweza na uwezo wa kumpita beki, anampitaje, na anajua namna ya kiufundi ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna madhara ambayo anaweza katokea kutokuwepo kwa huyu mchezaji, ili mradi tu timu ina wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi hiyo hapo.
Labda tukimalizia sasa kwenye msimamo wa ligi ambapo Simba ndo wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 19 na kujikusanyia jumla ya pointi 50 wakiwa na magoli 32, wakati Yanga wamecheza michezo 16 na kujikusanyia pointi 31 wakiwa wanalingana na Namungo FC wakiwa na pointi hizo 31 wakiwa wamecheza michezo 17. Ipi ni nafasi yako katika kikosi hichi cha Yanga? Je, wana matumaini ya kubakia hapa hapa top 4 au ndo hivyo tena?
Yanga mimi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu sana. Siwezi nikawapa Yanga moja kwa moja pointi. Tukiangalia ukubwa wa timu, Yanga wana jina kubwa na ni timu ambayo ina historia. Lakini tukija kwenye nafasi ya kiwango ambavyo sasa hivi timu hizi zipo, ukiangalia Lipuli wapo katika nafasi nzuri. Lipuli wanacheza mpira ambao unaonekana kweli ni mpira. Tumeshuhudia jana Simba walicheza dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania walionekana ni kwamba wali maintain mpira au mchezo ambao tofauti na watu walifikiria.
Wali maintain mpira ule.
Simba wameshinda jana, japokuwa walishinda dakika za mwisho sana, na kiukweli jana niseme tu pasipo kupapasa macho kwamba Polisi Tanzania walicheza mchezo ambao ni mzuri sana na waliweza kuwazidi Simba hata katika nafasi zote. Naweza nikasema jana Simba hawakuwa na mchezo mzuri. Hivyo basi hata Yanga leo sio tukajiaminisha kwamba Yanga moja kwa moja wanaweza kushinda, hapana. Mpira ni dakika 90 na tusubirie dakika 90 pale saa 1 kamili ili tuweze kushuhudia mchezo mzuri sana, kwa sababu Lipuli nao ni wazuri katika masuala mazima ya ligi ambao sasa hivi wapo katika msimamo wa ligi nafasi hiyo hapo waliopo.
Shukran sana mchambuzi wangu Bwana Yona Zakaria. Pia nikukumbushe mpira ni dakika 90 na kuna kushinda pamoja na kupoteza. Ni hayo tu nilikuandalia kwa siku ya leo. Ulikuwa nami sport wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas. Kikubwa tu ni uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya kialama cha kengele, unakuwa na sisi kiroho safi. Mpaka kufikia hapo niseme tu bye bye.